Si Hansi, si George Job, si Musa Mwakisu, si mzee wa kweli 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 bwana Konga.
Kwa hiyo tuhitimishe. Nasema tuhitimishe.
Hebu hitimisha.
Basi Al-Fatiha.
Amin.
Basi jambo lilokwenda. Kitenge, mimi niwaambie kitu kimoja tu.
Ndio.
Kwa jinsi nilivyotazama mazungumzo toka nakuja mpaka kufika hapa, kuna kitu nimekipata kwa vilabu vyetu, kwamba vilabu vyetu subira ya kumsubiri mchezaji hawana, na klabu ambayo haina subira sio tu Tanzania, sio Simba na Yanga tu, hata duniani tunakuona kuna vilabu havina uwezo wa kumsubiria mtu mpaka aje ashine.
Havina. Ndio.
Kunachofanya wao sasa, kwa kuwa hawawezi kufanya subira, wao wanatia mpunga.
Ndio.
Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Anitia mpunga upate quality ambayo itakuja kufanya kazi kwa haraka zaidi.
Wanaweka mpunga.
Yani kwa hivyo kabisa. Hata ukiangalia Waarabu wakienda sehemu, wao hawataki story nyingi, so I love you, nakupenda, si nini baby wangu nini? Mpunga mezani tufanye jambo.
Wao.
Ndio wenyewe akajisemea watu wa pwani huko. Mapatano nchi kavu, baharini kwenda kuvua. Yani wewe tia mpunga wako, alafu mtu aje pale akufanyie kazi.
Akufanyie kazi.
Ndio maana wafeli Waarabu. Watazama Waarabu, kwa nini wafeli? Waarabu wafeli kwa sababu wao wanaangalia bana ngapi, bilioni 2 t ndio ufanye kazi hapa.
Ni kweli. Weka. Njoo.
Mambo ya kusubiri hisu nini ndio kina Miquissone hao. Wapo subira kwamba sisi sio watu wa kufanya subira. Nenda Saudi Arabia huko. Haiwezekani mtu anayemtaka aje mezani hapa. Sisi mipango hatutaki. Tunataka mtu afanye kazi kweli. Umeona kina Tau wale kutoka Brighton pale umetoa paundi bilioni 5.
Wewe bwana wewe.
Yes.
Watu wanaweka mpunga bwana.
Hii ni paundi milioni 5 ile.
Watu wafanyi mzaha mzaha wa maneno.
Milioni 5 ile ni paundi milioni 5 kutoka Brighton.
Mzigo umewekwa.
Mzigo kutoka Brighton. Na sasa hivi ukiangalia katika chachu ya mchezaji ambaye anaongoza kwa kuisaidia Al Ahly katika kupata mafanikio, Tau Brighton.
Kuanzia kwenye robo kuja nusu amefanya hivyo.
Kwanza
Bwana wewe.
umeona sisi klabu yetu hatuwezi kufanya subira. Tunataka kitu kimekamilika, tia mpunga. Na huo kwenye mpunga wenyewe usitolewe macho, si umenielewa?
Ndi ule mpunga usitolewe macho.
Kitenge, yani huo kwenye mpunga wenyewe. Yani sio mtu anatoa mpunga huku tena mate na mtoka mwenyewe na utamani wa mpunga. Yani katika mia ya Hansi naye atakao maumone yeye hamwezi kwenda hiyo.
Anataka hapo hapo.
10%.
Bwana hii bilioni 5 ya signing yote iende kwenye signing.
Hii inaenda yote kama kwa tawi inaenda kwa tawi yote.
Sio katika 5, 3 inaenda kwenye signing, 2 inarudi kwenu. Yote iende kwenye signing.
Hiyo mtaendelea kuwapata kina sawa dogo.
Hiyo saa dogo mtapata kina saa dogo. Mpaka nyinyi mtasubiri tu kwanza free agent na wale ambao kwa mikopo ndio mkachukue. Kwa sababu mnataka humo humo. Unajua free agent alivyo, kama mtu kama saa dogo, kaka miaka miwili mfano haya hajagusa mpira.
Hajagusa mpira.
Unavyomjua wewe unaweza ukampa bei gani? Yeye mwenyewe hajiamini kwanza.
Ye mwenyewe.
Hajiamini. Sasa utampa kitenge ni utampa bei gani? Hebu ashumu. Kama utamkadiria tu bana. Tuna 15.
Unamkadiria. Bwana hii hapa chukua.
Alafu kitani huku sasa kwa
Kwa tajiri. Kwa tajiri unamwambia?
nataka 50. Ndio maana hatuendi.
Hatuendi. Hatuendi.
Kwanza jua kwanza tuwe wa kweli.
Ndio.
Tukishakuwa kweli, alafu tutumie pesa ili kupata quality. Pesa ambayo iende yote kwenye signing, isiwe inabaki kwa ajili ya matumbo ya watu. Mimi ndio maneno yangu kila siku nitasema haya.
Ndio.
Nitasema. Yaani nipo tayari mimi nipoteze maisha yangu, lakini mashabiki wapate raha inayostahili. Yes.
Bwana wewe,
Bwana, hiyo itaenda mjini hiyo lazima iende.
No doubt mimi hapa nifunge.
Hatimaye, hebu irudie hiyo. Hatimaye mzee wa Kudere asema
Ndio nipo tayari kupoteza maisha, lakini mashabiki wapate raha inayostahiki.
Lakini
Moja wapo kwenye kusajili vizuri Jojo, nafikiri unafahamu hivyo. Sasa nitoke hapa nikupe hii ya mwisho.
ndio. Bwana, hebu nipe bwana.
Kitenge. Bwana,
Za ndani sasa.
hizi za ndani sasa za moto.
Bwana, hebu tupe.
Kuna kijana hapa alisajiliwa kwa mbwembwe kutoka nje huko, lakini toka aje performance yake inaonekana kidogo kama imedrop.
Hapa katikati.
Kufuatilia kwangu nimegundua kwamba kule alipokuwa alikuwa anafanya sana mazoezi, yaani alikuwa na ufiti kwa 100%.
Ndio.
Hapa alipo inaonekana ule ufiti umepungua. Sasa klabu kwenye kumsaidia imetazama, umeona kwanza sehemu anayekaa si salama, sehemu anayekaa
Si salama.
yupo nyuma hapo pale round about pale akawe kuna apartment kwa nyuma unapajua.
Ndipo anapokaa hapo
Hiyo.
Ehe.
kijana.
Sema kawe hiyo.
Kawe hiyo.
Kawe hiyo.
Kawe hiyo bwana wewe.
Na unaijua Kawe?
Kawe hiyo.
Kidi yupo Kawe. Sijui kuna Kidi.
Ndio. Aha.
Kuna vitu vyote tunavyojua yeye ipo Kawe. Kijana anakaa hapo.
Mhm.
Na anakaa nao sasa.
Mm.
Majambazi kweli katika soka. Hao wanakaa nao.
Nishamjua huyo.
Majambazi kweli katika soka.
Ndio.
Sasa wamependekeza kuna uwezekano, yaani wapo kwenye mjadiliano, kuna jamaa yake naona bora wamrejeshe ili aje kuimarisha kiwango chake msimu unaofuata, sababu wametoa pesa nyingi, pesa mingi wametoa, na wanavyoona hivi wachambuzi mnavyomsema,
Mhm. Ndio. Toboa.
Yaani wamrejeshe huko alikotoka.
wanaumia wenyewe.
Wamrejeshe alikotoka.
Sasa yule ndo ataweza kumnyosha.
Kuna mwenzake, kuna mwenzie ambaye alisababisha mpaka kuja nchi hii, si alimtoa?
Ngoja. Yule anaweza kumrejesha yule?
Ndio.
Yaani sasa sijajua anamrudisha kama kocha, mimi sijafahamu.
Ata yule unadhani yule anaweza kumnyosha huyo?
Sasa labda unajua kwa vipi, unajua kikaa naye labda sijui lugha moja nini nyumbani nini, kuna
Anaweza.
Ndugu yangu,
misingi atafanyaje? Kwa sababu kumbuka hata mwanzo mwanzo kabla hajaondoka yule mwenzie.
my friend, my friend, mzee wa Kudele,
Unakumbuka ni mwanzo kabla hajaondoka mwenzie alikuwaje?
Mm.
hiyo ya kwamba huyu atamnyosha huyu.
Mm.
Lakini nakumbuka Kitenge kabla ya dirisha dogo ile haijafika.
Mm.
Alivyokuja kijana.
Alikuwa na washa.
Angalia mechi za mwanzo zile. Ulimuona
Aliwasha
Unajua huyo
mwenyewe.
bwana.
ukiachana na Kidi, ukiachana na hivyo vitu unavyovisemea, yule kinachompotosha ni mte.
Alivyoondoka yule tu.
Ah, mte.
Lakini nikupe kidogo.
Mte mrefu.
Mbona yule mtee nasikia dola 11,000 yote inakwenda kwenye akaunti ya my mom.
Ah. Mm. Mm.
Yaani mama yangu.
Mhm.
Mwenyewe ndio maneno yake hayo.
Mambo ya kimya.
Mhm.
Alafu ile buku tu ndio anabaki nayo.
Mhm.
Tena mimi nasema buku ni nyingi. Mimi nafanya nayo nini?
Alafu unajua yule ayokujaga we
Buku nyingi. Sasa nashangaa unaambia kwamba mteno mchanganya.
sikiliza.
Hapana, kuna jambo. Kitenge hiyo kambi inakaa. Nakwambia hapo unapokaa haraka na wampa. Nikikutajia mwamba mmoja unamjua.
Sikiliza mzee.
Nikikutajia mwamba mmoja. Jamani.
Sosia Lena.